DCP Rigathi Gachagua na mwandani wake Seneta John Methu wakati wa mazishi aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho. Wakiongozwa na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, viongozi hao wamemtaka Gachagua kuheshimu afisi ya Rais William Ruto. Mike Chalo ana uketo wa taarifa hii.
You know, when you have this very young child.
Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru kwenye hafla ya mazishi ya binti yake meneja mkuu wa KPA nahodha William Ruto, viongozi hao wamemtaja kinara wa DCP Rigathi Gachagua kama aliyekosa maadili, wakimtaka kuheshimu hafla za mazishi na familia zilizofiwa.
We need to respect families when we come to ceremonies like this and become very, very mindful of the ceremony that we attend.
Kuna mmoja wetu wiki hii alipata microphone na watu kwa mazishi kama hii, aliharibu vibaya sana. Sasa nyinyi mnagharamia hasara ya mtu mmoja, lakini kwa sasa hakuna microphone tena kwetu kwa sababu ya hiyo mtu.
Wakiongozwa na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, Seneta Aaron Cheruiyot na waziri Lee Kinyanjui wamemtaka Gachagua na wenzake kuheshimu ofisi ya rais bila kuingiza tofauti za kichama na za kisiasa kwenye ofisi kuu.
The function that happened in Nyandarua was extremely unfortunate. And as a minister whose responsibility include government protocol, even though the president allowed all those people to speak, I think they were out of tune, they were disrespectful, not to William Ruto as a person, but to the office of the president as the office of the president.
I want to call upon all our leaders, those who are in office and those who are also aspiring, to appreciate that the symbol of unity of all the offices we have is the office of the presidency, and we need to respect it. We may disagree on political areas and all those, but we could never agree that that kind of disrespect should be allowed.
Kwa upande wake, mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri amemtaja Gachagua kama kiongozi anayeeneza uvumi, chuki na propaganda, akimtaka kuepuka matamshi yanayogawanya jamii humu nchini.
Wewe umekuwa kiongozi wa Kenya, mbunge miaka 5, deputy president miaka 2. Kwa hivyo hatuna haja ya kubishana na wewe kwa sababu experience bado hujapata ya kutosha. Sasa hii Rigathi Gachagua, wewe hata kiti ya mnanda huwezi chaguliwa, katiba imekataa.
Mike Chalo, TV47.
Vitu vyetu vinaliwa.